الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنساك يا رب فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. إلهي أنا عبدك الذليل وأنت رب المستضعفين، وأنت ربي إلى من تكلني، إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري. إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار، آمين. أيها السادة الكرام الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قيل لحبيبنا المصطفى: يا رسول الله، أي شيء أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. صدق رسول الله. Watukufu Islam, yawman min al-ayami raaitu bibasirati rajulun alladhi insa'aqa alayhi al-umur wa kaddana an tasquta alayhi al-humum. Katika moja miongoni mwa siku zinazotembea nasi katika ulimwengu huu na nyakati tulizokuwa nazo, nimempata mtu kwa macho yangu. Mtu huyu ameangukiwa na matatizo, anaonekana kuwa yuko katika hamu na ghamu, mabalaa chungu nzima yanaonekana kwa wakati ule yamemsibu. Na hapa nataka tufahamu Waislamu, kuna hali binadamu huwa anapitia katika kipindi cha hali anachokipitia. Kuna kipindi hali yake huwa ni nzuri sana mpaka wakajua watu wengine kwamba fulani yuko katika hali nzuri. Kuna kipindi hali yako huwa mutawasit, iko katika hali ya katikati, hata mtu mwingine anaweza asijue kama uko katika hali njema. Kinyume yake, kuna kipindi unapitia matatizo mpaka mtu fulani anajua, watu wengine wanajua annaka qad asabaka shadaid, yamekusibu wewe matatizo. Na kuna kipindi unapitia matatizo wala hakuna haja mtu mwingine kujua nini unapitia. Ni ahwali ambazo tuko nazo, na ndio maana Imam Shafi anasema ad-dunya laha yaumani, dunia ina siku mbili, yaumun laka wa yaumun alaik. Kuna siku ni ya kwako na kuna siku ni balaa juu yako. Fa idha kana lak fala tabtar, sasa ikiwa siku ni nzuri kwako usiwe na kiburi ukaona kwamba wewe ndio uko katika kheri na utulivu wa maisha, mwingine hajapewa. Wa idha kana alaika fala tadhjar, na ikiwa matatizo juu yako sasa usianze kuonekana mwenye lawama, ukitusi, ukionekana kwamba wewe ndio uliosibiwa na matatizo tu peke yake. Lakini hii ndio sifa mwanadamu mpaka Allah akamtaja katika Qur'ani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu akiwa kwenye uzuri, mambo yakiwa yake yamemfungukia, basi husema mimi nimekirimiwa, ona Mungu alivyonipa, ona alivyojibu dua zangu, ona ona ona. Lakini mtu huyo huyo akiwa yuko katika matatizo na mabalaa, hudhani kana kwamba yeye peke yake kwenye ulimwengu ndo ana shida, hudhani kana kwamba hakuna mtu mwingine anayepitia kipindi kama anachokipitia yeye. Huyo ndo mwanadamu sifa yake. Mwenyezi Mungu anasema khuliqa al-insan dhaifa, ameumbwa akiwa dhaifu. Katika aya nyingine Allah anasema tumemuumba halua, idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusalli. Akipata matatizo anababaika, akipata khairi anazuia. Sasa huyu niliyemuona kwa macho yangu anaonyesha dhahiri kwamba inhadarat alayhi alhumum walghumum hatta kada an tasquta, mambo yamekaribia kwake kuwa mazito, yanakaribia kumwangusha, mpaka aliona dhaqat alayhi dunya bima rahubat, alitamani dunia ingepasuka hii ardhi yake, kisha akaingia ndani ya ile ardhi kwa mambo yalivyokuwa mazito upande wake. Waislamu, ana sahiba wake wa pembeni, bwana huyu akaamua kumfuata sahiba wake. Falamma atahu faqala lah, akifika kwa sahiba wake wa karibu anamwambia, ya sahibi, laqad asabat alayya alhumum walghumum kadat an tasqutani, Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik. Rafiki yangu, matatizo yamenipata mimi. Nilikuwa nina uwezo wa kuilisha familia yangu mara tatu kwa siku, sasa hivi mara moja imekuwa ngumu kwangu. Naogopa hata kuiangalia familia yangu asinidai chakula kwa siku ile. Nilikuwa nina uwezo wa kuwalipia watoto wangu shuleni kule mwaka mzima, wala nisiulizwe. Sasa hivi simu zimekuwa hazikati za walimu na wanafunzi, watoto wangu wametimuliwa pale shule kwa sababu hawakulipa mwaka huu. Sasa nimekuwa siwezi kuwalipia watoto wangu shuleni. Madrasa, mwalimu kumweleza amenielewa, akasema hii Qur'ani sio biashara, waache wabaki hapa. Madrasa wamebakia. Mwenye eneo lake apartment tuliyokuwa tumekodi pale, naishi kwa mustaraha, naishi pale katika utulivu hali ya juu. Mwenye apartment yake sasa ameshanipigia simu na ujumbe akinitumia kuonesha kuwa zimebaki siku chache, natakiwa nilipe, lakini kwa kuwa uwezo wa kulipa sina, nitairejesha apartment yake mikononi mwake. Jitu ilaik, nimekuja kwako kwa sababu sijui mimi faraja yangu na utulivu wangu nitaupata wapi. Hali yangu nani ataiweka sawa, mimi sijui, lakini la balagha li alyawma illa billahi thumma bi, sina pa kushuka leo zaidi ya kwa Allah kisha kwako rafiki yangu. Na Mwenyezi Mungu anasema wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa Allah kwa kusubiria na hata kwa kusali, kuleta adhkari kwa sana, ili matatizo yenu Mungu apate kuyaondoa. Lakini mengine Mungu anasema hivi, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika ubaya na uadui. Yote hii inakuja pale mahala kwamba ambapo utaona mwenzako na matatizo, unamkamata mkono wake, unamuinua, unamuondoa kwenye shida na karbin adhim. Basi anafika kwa sahiba wake, anamweleza ile haja na ile hali iliyompata, anamwambia nimekuja unisaidie. Sasa nini utaona katika cha kunisaidia wewe unajua? Sahiba wake akamwambia, ya sahibi, inna humumak wa shadaidak ala nafsika la li nafsi, matatizo yako shida zako ni juu yako, sio mimi. Mimi sihusiki katika matatizo yako. Dhiki umeipata ukiwa mwenyewe, kuanguka kiuchumi umekupata ukiwa mwenyewe. Bwana huyu alikuwa ni mfanyabiashara. Biashara yake ilipomaliza akakusanya pato lake lote katika biashara yake ile iliyomaliza, akasema hii inanunua biashara nyingine kubwa katika nchi za wenzetu. Bahati mbaya imepata dharuba, ile biashara yake haikuja, na alikuwa akitegemea kipato chake chote na uchumi wake wote kupitia biashara. Dharuba imepata, matatizo yameingia huko, ile biashara yake haikurudi. Kwa hiyo muda umekatika sasa, uchumi wake umeshuka kidogo kidogo mpaka amekuwa chini katika iktisadi. Sasa namwambia matatizo yako, masaibu yako, shida zako ni za kwako, mimi sihusiki. Wakati ambao umeamua kuyaamua, uliamua, umejiamulia mwenyewe, haukutaka ushauri kwangu. Ungelinishauri ningekwambia angalia nchini kwako, sitafute nchi za wenzetu. Kwa hiyo mimi sitakuwa sehemu ya kusimama kwenye tatizo lako, na ninaomba ghib ala wajhi, ondoka usoni kwangu nisikuone, sitatatua tatizo lako. Aliyekuwa na matatizo anamwambia mwenzake, hivi ni kweli ninachokisikia, takhruju min baini shafatai, kinatoka kinywani mwako? Akamwambia naam, ndio nasema mimi maneno haya. Akamwambia wewe si ndo yule uliyepata mithili ya tatizo langu muda fulani, kipindi fulani, faqumtu bihajatik, nikasimama kwenye haja zako, nikatoa nusu ya mali yangu na nikakupa, na ukatengeneza biashara yako. Leo imekuwa hivi ilivyo. Mimi sifai wakati nimeangukiwa na matatizo kusaidiwa na wewe? Mwenzake anamwambia huna manufaa yoyote kwa upande wangu, wakati nakuelezea matatizo yangu sikukwambia unisaidie. Huruma yako na moyo wako na ile kupenda yako kusaidia watu, ukaona kuna haja mimi unisaidie, ila sikukuomba, nimekueleza tu kwamba nimepata tatizo A, B na C, lakini si kwamba ninakuomba kitu unipe. Aliambiwa maneno haya akaanguka chini.
Wenzake pembeni walikuwa wanashuhudia mazungumzo yao na mwenzio kuanguka na mwenzake kuinuka, akaenda kuchukua gari yake akaondoka pale mahala. Hata duka siku hiyo alifunga, akaona kachafuliwa siku yake. Walio karibu na maduka yale wakaenda kwa ule mwenzao walioanguka, akamuinua. Nini kimekupata nini? Anasema, wallahi asabtu min sahibi aqwa wa ashadda min musibati, nimepata kutoka kwa rafiki yangu misiba mikubwa kuliko